Leo ni siku muhimu sana kwa maisha na mustakabali wakazi wa Tandale. Wakazi wa Tandale, maisha yenu yote yanategemea uongozi bora kutoka Chama cha Mapinduzi. Na kwenye kata hii ya Tandale mliniamini mie Abdalla Azizi Saidi niwaongoze kwa miaka 5, na kwa uwezo wa Mungu miaka 5 tulimaliza. Leo nimekuja kwenu tena kuwaomba ridhaa yenu, mnipe tena ridhaa niwaongoze miaka 5 niweze kuwaletea maendeleo kupita ya miaka 5 iliyopita. Ndugu zangu wa Tandale, mstahiki meya na kaka yangu Mneki, wenyewe Tandale mashahidi, Tandale ilivyokuwa nyuma na sasa hivi tofauti. Uongo kweli? Wakati tunaomba ridhaa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Mneki, Tandale ilikuwa kama dampo. Uongo kweli? Mimi nikawaambia mkikipa ridhaa Chama cha Mapinduzi, mkanichagua mimi kuwa diwani, nitahakikisha tunafanya usafi wa mazingira, nitakopa, nitaiba, nitaleta magari ya takataka ya kwetu kata Tandale, na nimeleta brand new magari mawili. Uongo kweli? Takataka zipo hakuna? Hakuna. Nani kama CCM? Hakuna. Nani kama chifu? Hakuna. Nani kama Tarimba? Hakuna. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Ndugu mgeni rasmi, wakati naingia madarakani, naomba ridhaa ya kuwaongoza wakazi wa Tandale, kulikuwa na mafuriko makubwa. Uongo kweli? Watu walikuwa manyunyu tu wanatoa vitanda chini wanapandisha juu ya dari. Nikawaambia kipeni ridhaa Chama cha Mapinduzi, nipeni mimi ridhaa niwe diwani wa kata Tandale, niondoe hii adha mafuriko. Nilipambana, wananchi wakalipo fidia, tukatanua mto Ng'ombe. Sasa hivi mafuriko bye bye. Uongo kweli? Sasa hivi mvua inyeshe, labda tsunami, hakuna tena mafuriko. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, wakazi wa Tandale niliwaambia, hebu kipeni Chama cha Mapinduzi muone, tuimarishe sekta ya elimu. Wakati naingia madarakani tulikuwa na shule 4 za msingi ambazo zilikuwa na uhaba mkubwa wa madarasa. Nikawaambia nipeni madaraka, nipeni ridhaa, kwa kushirikiana na kaka yangu, ingawa nilikuwa namsumbua sana, Songolo Mnyonge akiwa kama meya, tuliweza kujenga madarasa 6 Tandale Magharibi kwa kutumia milioni 110. Tukajenga madarasa 3 shule ya msingi Hekima, tumetumia milioni 56. Tukakarabati madarasa 5 Tandale Mashariki, tumetumia takriban milioni 60. Jumla ya milioni 200 tumetumia kukarabati na kujenga madarasa mapya. Sasa hivi Tandale hakuna tena uhaba madarasa. Tandale oye! Chifu oye! Wakati tunaomba ridhaa tulikuwa tuna imani na tuna yakini tunachokiomba na tunachokiahidi tunakwenda kutimiza. Ndugu mgeni rasmi, wakazi hawa Tandale na Mtogole, tuna cross cut hapo kutoka Mtogole kwenda Kijitonyama, barabara ilikuwa ipitiki. Nimshukuru mstahiki meya, nimshukuru mbunge wetu Abbas Tarimba, waliletea waziri mkuu Tandale. Uongo kweli? Waziri mkuu nikamwambia tuna shida ya barabara kutoka Mtogole mpaka Kijitonyama. Tumejenga tujajenga? Tumejenga barabara na kuweka taa za barabarani. Nani kama CCM? Hakuna. Nani kama chifu? Hakuna. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, Mitaa ya Pakacha, mtaa wa Mtogole, mtaa wa Sokoni walikuwa na shida kubwa sana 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 ya mto Kiboko. Uongo kweli? Tukawaambia, hebu tupeni madaraka CCM, hebu mpeni ridhaa chifu awe diwani wa kata Tandale.
Kweli? Mnanisikia mnisikii? Wakazi wa Tandale, niliwaambia hebu nipeni ridhaa niwe diwani wenu wa kata Tandale, tuondoe adha ya mafuriko mtaa wa Sokoni, mtaa wa Mtogole na mtaa wa Mwalitani. Tukalipa fidia, tukatanua mto Kiboko. Uongo kweli? Leo mafuriko yapo hamna? CCM oye! Ndugu zangu, wakati tunaomba ridhaa tuliwaambia tunajua kwamba tuna shida kubwa sana, hususani kina mama wafanyabiashara, vijana na watu wenye ulemavu. Tukatoa mikopo kwa vijana. Mikopo hii iliwahusu kina mama, watu wenye ulemavu na vijana. Tumetoa mikopo takribani bilioni 1 Tandale hii. Tandale oye! Ndugu zangu, tumerudi tena, tupeni ridhaa tarehe 29 Oktoba mkachague Rais Mama Samia. Mama Samia oye! Mkamchague mbunge Abbas Kula Mtalimba. Talimba oye! Mkanichague mimi Abdalla Azizi Saidi Chief kuwa diwani wa kata Tandale. Nihakikishe kero zote ambazo zimesalia twende tukazimalize. Najua Mtogole tuna shida kidogo ya vifuko. Ndugu mgeni rasmi, ukifanya jambo moja unazua changamoto nyingine. Tumetanua mto Ng'ombe, kuna shida ya vivuko kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Uongo kweli? Niwahakikishie, mkichagua CCM mkanichagua mimi tarehe 29 tukaingia manispaa, nitamwambia, nitaongea, nitamshawishi mkurugenzi na meya wangu, tunahakikisha tunaweka vivuko mto Ng'ombe. Kuna kero ya leseni za makazi. Mara ya kwanza kabla ya mto Ng'ombe, mikopo hii iliwahusu kina mama, watu wenye ulemavu na vijana. Tumetoa mikopo takribani bilioni 1 Tandale hii. Tandale oye! Ndugu zangu, tumerudi tena, tupeni ridhaa tarehe 29 Oktoba mkachague Rais Mama Samia. Mama Samia oye! Mkamchague mbunge Abbas Kula Mtalimba. Talimba oye! Mkanichague mimi Abdalla Azizi Saidi Chief kuwa diwani wa kata Tandale. Nihakikishe kero zote ambazo zimesalia twende tukazimalize. Najua Mtogole tuna shida kidogo ya vifuko. Ndugu mgeni rasmi, ukifanya jambo moja unazua changamoto nyingine. Tumetanua mto Ng'ombe, kuna shida ya vivuko kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine. Uongo kweli? Niwahakikishie, mkichagua CCM mkanichagua mimi tarehe 29 tukaingia manispaa, nitamwambia, nitaongea, nitamshawishi mkurugenzi na meya wangu, tunahakikisha tunaweka vivuko mto Ng'ombe. Kuna kero ya leseni za makazi. Mara ya kwanza kabla ya mto Ng'ombe, eneo lote lile tulifanya kuwa ni azadi, eneo hatarishi. Sasa hivi hakuna tena uhatarishi. Niwahakikishieni wakazi wa Tandale, mkikichagua Chama cha Mapinduzi, mkanichagua mimi kuwa diwani, mkamchagua mbunge, mkamchagua rais, tunakwenda kurasimisha maeneo yote, sio tu leseni za makazi, tunakwenda kutoa hati miliki za miaka 99. Tunakwenda kutoa hati miliki za miaka 99. Hatutotoa tena leseni za makazi. Kampuni zipo tayari, tunakwenda kurasimisha mitaa yetu yote. CCM oye! Ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mkanichagua mimi, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kujenga barabara ya lami na taa za barabarani kuanzia kwa Tumbo mpaka sokoni. CCM oye! Niseme nisiseme? Mkichagua CCM, mkanichagua mimi chifu, tunakwenda kutanua mto Mwangosi uwe kama mto Ng'ombe. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mkichagua CCM tarehe 29 tunakwenda kujenga barabara mtaa mirefu Mwalitani. CCM oye! Mkichagua CCM, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mkichagua mafiga matatu, Mama Samia, mbunge Tarimba na diwani chifu, tarehe 29 tunakwenda kujenga barabara ya Rasko kuanzia kwa Tumbo mpaka Mwananyamala. CCM oye! CCM oye! Nitahakikisha wananchi wa Tandale, kwanza tunakwenda kuboresha kituo cha afya. Tumeshapata milioni 600, tunakwenda kujenga kituo cha ghorofa pale Tandale. Tunaweka x-ray, tunaweka CT scan, tunaweka na MRI. CCM oye! Tunakwenda kuboresha bima za afya kwa kila mwananchi, kila mwananchi. Wazee, tunaanza na wazee, wazee na wajawazito, tunakwenda kuwapa bima ambazo zitawafanya wapate matibabu hospitali zote. Wakazi wa Tandale, wakazi wa Tandale, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunakwenda kuboresha shule za msingi na tunaenda kujenga English media. Tunataka watoto wa Tandale, tunataka watoto wa Tandale waanze kutema ung'eng'e kuanzia nasari mpaka darasa la 7. CCM oye! CCM oye! Tandale oye! Nataka kuenda kuiboresha Tandale. Tandale hii leo ambayo watu wanaionea chuki, wanaionea wivu, wanaionea donge. Mstahiki Meya amesema hapa, msione vinaelea vime, msione vinaelea vime. Tunakwenda kuboresha mifereji yote ya maji safi na maji taka ya Tandale nzima. CCM oye! Tunakwenda kuboresha mikopo, tunakwenda kuboresha mikopo. Mikopo hii sasa tutaitoa kwa vijana, kina mama, watu wenye ulemavu na watu mmoja mmoja, sio tena vikundi. CCM oye! CCM oye! Wamebana, wamebana, mwisho wameachia. CCM oye! Wamebana, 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 sijasikia. Wamebana, wamebana. CCM oye! Nani kama chifu? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa tarehe 29 Oktoba, Mungu akipenda, mkachague Mama Samia Hassan Suluhu kwenye nafasi ya urais, mkachague mbunge Abbas Gulam Tarimba, mkachague diwani Abdalla Azizi Saidi aka Chief. CCM oye! Wangapi watanipa kura? Mikono juu, mikono juu, mwangalie mwenzako, asionyosha mchawi. CCM oye! Ndugu zangu, tuna mambo mengi, tuna vitu vingi kwenye ilani ya CCM. Kwenye ilani ya CCM 25-30 imeainisha vitu vingi. Najua tulikuwa na kilio kikubwa, sio tu Tandale bali ni taifa zima. Uongo kweli? Bahati mbaya wagonjwa wetu wakifariki maiti zao zilikuwa zinazuiliwa. Uongo kweli? Niwahakikishie, kuanzia Novemba mwaka huu mkishaithibitisha CCM madarakani, hakuna tena maiti ambayo itazuiwa hospitali. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Tarimba? Nani kama Chifu? Ndugu zangu wa Tandale, niwaambieni, tunakwenda kuboresha idara ya masoko. Tulikuwa na soko letu kubwa, soko la Tandale. Sasa kuna vitu pale tumeanza kuboresha, tumeanza kujenga soko la Mama Ntilia. Mliona mjaliona? Mliona soko la gesi hamjaliona? Linang'ara ling'ali. Tunakwenda kuboresha vizimba vya wauza mitumba. Mitumba oye! Tunataka lile soko liwe soko la international market. Tunakwenda kubadilisha Tandale sasa. Wakati ndio huu. Hakuna mwenye uchungu wa Tandale isipokuwa sisi. Mchague CCM, mchague Mama Samia, mchague Abbas Tarimba, mchague Chifu. Tunakwenda kuboresha kata Tandale. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tarehe 29 wakazi wa Tandale mkaenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, mkachagua mafiga matatu. Tunakwenda kujenga barabara kuanzia Yemeni ambayo inatokea Kijitonyama kwa njia ya lami. Mnajua barabara ya Lingo la Miti? Mnapajua Lingo la Miti? Tunakwenda kuboresha barabara ya Lingo la Miti. Ile barabara haipitiki, ni kilio kikubwa. Ile ni cross cut kutoka Tandale kwenda Mwananyamala. Badala barabara ya Manjunju, tunakwenda kujenga barabara ya Lingo la Miti. CCM oye! CCM oye! Tunakwenda kuboresha maisha ya Mtanzania, tunakwenda kuboresha maisha ya wakazi wa Tandale. Muda ndio huu, wakati ndio huu. Ndugu zangu, msidanganyike. Hakuna chama chochote zaidi ya CCM ambacho kitaweza kuleta maendeleo kwenye kata Tandale, kinaweza kuleta maendeleo kwenye jimbo la Kinondoni, kinaweza kuleta maendeleo kwenye taifa letu la Tanzania. Hivi vyama vingine, ndugu zangu, niwaambie, wapo kuangalia maslahi yao na matumbo yao, wapo kuangalia Watanzania amkai kwa amani. Niwaambie, hii amani ambayo tunayo leo Tandale, hii amani ambayo tunayo leo Dar es Salaam, hii amani ambayo tunayo leo Tanzania haijaja hivi hivi, imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, niwaambie, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kukimbilia. Hao mnawasikia hao mnawasikia, wana pasipoti mbili mbili, wana kampuni yao, nafikiri mnaijua. Kikinuka tu wako Greece, wako UK, wako Marekani, wako sijui wapi. Sisi tunauana wenyewe kwa wenyewe. Tusikubali kugawanywa, tusikubali Tusikubali kupoteza amani hii. Hii amani ni tunu ambayo imeletwa na baba wa taifa, imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Tuwakatae, tuwakatae, tukatae ushawishi wote, tukatae mbinu zote chafu. Tarehe 29 tukahakikishe tunachagua CCM, tuboreshe amani yetu, tufanye biashara zetu, tufanye kazi zetu na tuishi kwa amani. Hawa wenzetu hawatutakii mema, hawatutakii mema, hawaitakii mema nchi hii. Hawawezi kufanya chochote, hawawezi kupewa madaraka kwa sababu hawaaminiki. Wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe tu wanakwenda kugombana kila siku huko vurugu. Na nimesikia washaanza huko kupigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo hii tuwape madaraka, tutakuwa wageni wa nani? Niwaombe wakazi wa Tandale, niwaombe wakazi wa Tandale, niwaombe wananchi wote wa Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam kuitunza amani yetu kwa ajili ya maendeleo yetu ya Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu wa Tandale, nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Niwaombe mtoto wenu, kaka yenu, mwanenu, tarehe 29, tarehe 29 msifanye makosa, msifanye makosa. Twende kuimarisha Tandale, twende kuimarisha jimbo la Kinondoni. Mkachague CCM. Nafasi ya urais mkamchague mama yangu Dr. Samia Hassan Suluhu. Nafasi ya ubunge mkamchague kaka yangu Tarimba Abbas Gulam. Na nafasi ya udiwani mnamjua kipenzi chenu Tandale mwanenu Abdalla Azizi Saidi aka Chifu. CCM oye! Naombeni kura zenu. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kufanya mikutano kila mitaa na tutapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha tarehe 27 tunakwenda, tarehe 29 tunakwenda kupata ushindi wa 99% kupita 2025. CCM oye!
Abdalla Azizi Saidi oye! Mmesikia sera hiyo? Mtampa? Tarehe 29 Oktoba, mafiga matatu kwa rais, mbunge na diwani. CCM oye!
Kimasai, Kimasai basi cheza Kimasai, Kimasai basi ruka Kimasai, Kimasai basi nipe zako jana, wepandisha mashetani,